Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo, siasa, habari za kijamii na habari zingine zote zinazojiri na kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribishe tu, nikwambie ni wakati wako hivi sasa kuweza kuungana na maelfu ya Watanzania ambao wametuamini, wametupa macho, masikio, lakini pia sitoshe wametupa dhamana tuweze kuwahudumia kwa kuwapasha habari mbali mbali kutokea hapa Mashwishi TV. Kama bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV. Oh yes, hii ni Sport Zone, yani ukanda wa kimichezo. Tunakuwa tunazitizama habari mbalimbali za kimichezo. Leo ninayo story kuhusiana na Haji Manara mara baada ya mechi ya siku ya jana iliyochezwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, mechi ya NBC Premier League ambayo ilikuwa ni Simba kati Simba na Ihefu ambayo ilichezwa majira ya saa 1 za usiku mpaka mida fulani hivi ya saa 2 saa 3 ikawa imetamatika. Game ilikuwa ni ya kiume sana. Ihefu wameendelea kuonesha namna gani wapo imara pale wanapokutana na timu hizi kubwa za Simba na Yanga. Ikumbukwe tu Ihefu amekuwa ni mbabe wa Dar es Salaam Young Africans pale wanapokuwa wanakutana kidogo Yanga amekuwa akipata wakati mgumu. Mara zote ambazo amekutana Ihefu ameweza kuchukua ushindi mbele ya Yanga, na mara mwisho ilikuwa ni juzi juzi tu ambapo Yanga alicheza pale kwenye uwanja wa Highland Estate ambao unapatikana pale pale Mbeya na Ihefu akaweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 kama nakumbuka. Yes, iko hivyo. Kwa hivyo Haji Manara leo hii tunafahamu Haji amekuwa ni mtu ambaye ni mkosoaji tu tofauti tofauti, lakini pia ushabiki ndani yake. Kuna muda anazungumza ukweli kuhusiana na kila ambacho anakiona, lakini kuna muda ushabiki unachukua nafasi kubwa zaidi kuliko uhalisia. Leo hii ameweza kuposti clip ambayo inaonyesha goli la Ihefu siku ya jana kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, na akaweza kumwaga maua yake ama kutoa sifa juu ya goli hilo akisema ni goli bora zaidi kwa kutokea. Anasema, naomba nimnukuu kile ambacho ameweza kukiandika hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anasema, toka nizaliwe hili ndio goli bora zaidi kuwahi kulishuhudia duniani. Best assist toka kwa defender, na nimependa zaidi kipa alivyorukia mpira. Kifupi litangazwe tu mapema. Hili ndio goli bora la msimu huu na misimu 10 ijayo. Alafu ikitokea jitu kama Oscar Oscar na mibango yake linabisha eti ligi ya Tanzania sio ya 5 kwa ubora duniani. Ila sijapenda kabisa Baraka Mpenja alipotumia neno kuuza na kutoa sadaka. Yes. Alafu akamaliza kwa kusema nileteni Billnass na kale kanyimbo kake tulisindikize hili goli. Yes, hiyo ni comment ama ni ujumbe ama walaka wa Haji Manara baada ya lile goli la Ihefu siku ya jana. Ameweza kutoa sifa, ameweza kuandika mengi zaidi ya nini ambacho yeye anakiona. Naomba nipite kwenye comment section, watu wamesema nini, watu wameandika nini, ili kusudi tuweze kujua maoni mbalimbali ya watu ambao wameweza kuiandika hapa. Yes, naanza Baraka Mpenja, yeye kupitia ukurasa huu wa Haji Manara alikuja akacomment, akaweka emoji za kucheka na akasema hehehe, Bugatti acha uhuni wewe mzee Haji Manara. Akawa amemtagi hapo, ikaisha hivyo. Lakini huyu mwingine anasema acha kujikosha bro. Alafu emoji za kucheka kama kasalenda fulani hivi. Huyu anasema bado hamjasema. Yes, anamwambia bado hamjasema. Anaitwa Dick Sounds Engineer anasema sasa hapo ungeweka na ile nyimbo ya zingatia maokoto, ingekuwa poa zaidi. Huyu anasema sio wewe tu, hata sisi huku kutoka tuzaliwe ndo tumeona jana best goal assist kama Iniesta. Anasema Ihefu ataendelea kukutieni midole peke yenu, sio na Simba. Anasema fanya mambo yako, acha kuifuatilia Simba, ndio maana umefungiwa, kaa chini utulize hicho. Yes. Wanasema kuna makosa ya kibinadamu na makosa ya kibahasha. Yaani beki kafanya kosa la kibinadamu lakini kipa kafanya zaidi. Huyu anasema Manara hongera sana, hivyo ndivyo unavyopaswa ujiweke muonekano wako kwa sasa. Hutaki kuegemea kwenye timu moja kwa sababu kwa sasa wewe una kituo chako.
Anasema hivi huyo beki alikuwa anampa nani pasi? Mbona hakuna mchezaji wa Ihefu uelekeo huo? Okay. Anasema zingatia maokoto, zingatia maokoto. Yes, kwenye ujumbe wa Manara amesema tuwekee nyimbo ya Binafsi Tusindikize, zingatia maokoto. Manake nini? Manake ametafasiri kivingine zaidi kwamba maybe kuna dalili fulani za maokoto ama rushwa kwenye mpira na vitu kama hivyo. That's why ameweza kusema nyimbo ya Binafsi ambayo ni maokoto. Yes. Kumekuwa na tafasiri nyingi sana pindi pale maybe magoli yanapotokea ama timu fulani inapofungwa. Sijajua sasa beki wa Simba ndo kapewa maokoto ili kusudi aruhusu goli kutoka kwa Ihefu ama inakuwaje? Nini anamaanisha Manara? Naendelea kupita na comment section nijue watu wanaendelea kusema nini. Huyu anasema kinachokuuma nini? Tulia Bugatti, kila mtu ashinde mechi zake. Anasema ndo umeona hiyo mistake kama hizi mbona zinatokea tu Ulaya? Mbona unakuwa kama sio mtu wa soka? We ni kupayuka kinachokuingia kichwani ili uzidi kutrendi mtandaoni. Anasema kama kusema bado tarehe 5 mtasema tu. Anasema hiyo assist De Bruyne mtupu. Okay, comment nyingine ya mdau hapa anasema picha linaanza, uwanja umejaa na bonge la goli kwa dadadeki. Mimi nakuunga mkono mwanangu Haji. Umeona bana? Yes, hiyo ni comments ya mdau huyu. Anasema zungumzieni kwanza ishu ya kamati ya masaa 72 kushindwa kuwapa adhabu Aucho na Mudathiri kwa utovu wa nidhamu walioonyesha, kisa wanafosi wawepo mechi ya Simba. While Chama alishawahi kuadhibiwa hivi hivi na akaitumikia adhabu, na waandishi wa mchongo wamekaa kimya kama hawalioni hili swala, ila lingekuwa ni upande wa Simba sasa. Okay, hiyo ni comment. Huyo anasema kwa hiyo huyo mwamba aliuza ila buga, una akili sana, nimemuelewa Mpenja kupitia kwako. Anasema umeanza kutoka utumwani sasa kaka mkubwa, huo ndio uzalendo sasa, na kweli katika soka upewe maua yako Haji Manara. Anasema umesahau ya Mayele msimu uliopita, kila mtu ashinde mechi zake babu. Uzuri wa maafisa habari wa Simba, uchokolaa huu wa kufuatilia mambo ya timu za watu wameshaacha na wanakomaa na malengo ya timu tu. Yes, ebana, hizo ni comments za wadau wa soka ambazo wameweza kuzitoa ama kuzicomment kwenye ukurasa wa aliyewahi kuwa msemaji wa klabu ya Simba Sport Club lakini Yanga Africans Haji Manara, mara baada ya kuposti picha I mean video clip ikionyesha goli ambalo lilifungwa siku ya jana kwenye mechi ya Simba na Ihefu kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Yes, na ameweza kuandika baadhi ya maneno ambayo yeye mwenyewe akiyatafasiri anaona ni maybe kuna viashirio fulani hivi vya rushwa ambayo inatumika ili kusudi timu maybe iweze kupata ushindi na vitu kama hivyo. Mimi sina neno, mimi ninachojaribu ni kufanya ni kukuletea tu kile ambacho wadau wa soka wameweza kukiandika, nini watu wamecomment, alafu baada hapo nakuachia wewe ndio utakuwa jaji uweze kufanya judgment ya kile ambacho kimeweza kuzungumzwa. Asante sana, nikukaribishe, uwe na wakati mwema, endelea kutufuatilia. Hii ni Mashushi TV na hii ni Sport Zone, yani ukanda wa kimichezo. Mwambie ndugu jamaa, rafiki, endelee kuwa sehemu ya familia hii kubwa, tuweze kusonga na tuweze kuondoka, tufike mbali zaidi kwa pamoja. Asante,